Mawaziri wa wizara tano wa serikali ya Tanzania wametembelea mpaka wa Tanzania na Uganda ili kutatua changamoto zinazoukabili mpaka huo na kuuboresha. Miongoni mwa maeneo yaliyotembelewa na mawaziri hao ni eneo la Mto Kagera na eneo la kivuko kilichopo Mtukula mkoani Kagera. Akiongea mara baada ya kutembelea maeneo hayo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewataka wakazi wa maeneo hayo kuimarisha usalama wa nchi pamoja na ujirani mwema.
Lakini niko huku najua. Sasa tumekuja huku sisi wote, tumepita leo ziara hii kwa kuangalia mipaka. Tunapita kuangalia mipaka kati ya, tunatembelea mipaka rasmi ya nchi ya Uganda na Tanzania. Tumeanza Kakunyu huko ndo tunamalizia, tunaenda kwenye majengo yetu hapa ya forodha. Lakini nia yetu tumepita kwa nia njema, kwa sababu kesho kutwa tuna mkutano wa ujirani mwema na wenzetu viongozi wa Uganda. Kwa hiyo tunapita, lakini tunajua changamoto za mipakani huku tunazo. Kwa wilaya hapa Kanali ameshatuambia changamoto za upande yote anayafahamu. Sasa alipotusomea kwenye karatasi, kwa sababu tumejiandaa, tukaona tutumie siku ya leo na kesho na sisi tupite mipaka yote ili tujionee wenyewe. Kwa hiyo tumepita, tunaomba tu nyinyi wenzetu ambao mko huku mpakani huku muimarishe umoja wenu, maana na usalama, kwa sababu nyinyi ndio mnatuwakilisha. Nyinyi mkiishi vibaya na majirani zetu hawa, maana yake tutaambiwa Tanzania tunaishi vibaya na Uganda kwa sababu yenu. Lakini kwa sababu mnaishi vizuri, basi na sisi tuko salama. Tunajua kwamba maisha yetu na wenzetu wa Uganda majirani yako shwari, si ndio? Maana hapa naambiwa hata nyumba hizi za kwenu mmejenga Uganda.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Susan Kolimba na naibu waziri wa maji na umwagiliaji mhandisi Isaac Kamwelwe. Ziara hii ni maandalizi ya mkutano wa ujirani mwema kati ya mawaziri wa serikali ya Uganda na mawaziri kutoka Tanzania ambao unatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 29 Julai 2017 Bukoba mkoani Kagera.